Kristo hakufa ili wewe upate magari. Yesu Kristo hakufa ili wewe upate majumba. Yesu Kristo hakufa ili wewe upone kansa. Hivyo ni vitu vya ziada, ni zawadi tu anatoa kwa watu wanaofuata maelekezo yake. Ndio maana akasema, tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, mengine nitawapa. Kuna vitu Yesu anatoa kama promotion anakupa, lakini Yesu hasa damu yake ilimwagwa ili usamehe dhambi zako, ili utoke kwenye uovu. Yesu hakufa ili ujenge magari, angekataa. Lakini kuna dhambi ambayo haiwezi kutoka, maana tangu Agano la Kale ilikuwa ili iweze kutoka lazima mnyama afe, aichukue dhambi ya mwenye dhambi, yeye afe, mwenye dhambi awe salama. Lakini Yesu akafa, akasema mimi nitachukua dhambi ya Abiudi, mimi nitachukua dhambi ya huyu mama, mimi nitachukua dhambi ya huyu baba, mimi nitachukua dhambi ya kijana. Akakamuliwa msalabani, akafa kifo cha kinyama, alafu akasema na haya mengine nitakupa. Lakini sasa bado tuna watu ambao wanahangaika na kushughulikia sana vitu vya nje, na wakati maadili yameshaharibika sana katika dunia, na watu wameshakuwa kama wanyama, na tunazidi kuambiana habari ya vitu vya kidunia. Lakini kuna maandiko magumu ya Biblia. Kuna andiko moja linasema, ukiona mkono wako na kukosesha, heri ukate. Ukiona jicho lako la kukosesha, heri uling'oe. Ni heri uende chongo mbinguni kuliko kwenda jehanamu na macho mawili. Haya ni matenda dhambi.